Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi. Ni Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanzania. Ni msako Parimatch Bingwa Season 3 umepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Star Times, Quantum Infinity na washikaji zetu wa nguvu kabisa Matangazo App. Sasa nikwambie, tulianzia Arusha, ilikuwa moto kwelikweli. Mwanza pia ilikuwa moto kwelikweli, audition fulani ya kibabe hivi. Lakini pia Dodoma tukadondoka pale katikati ya mji, makao makuu ya nchi Idodomia. Baada ya hapo tuka move kwenda zetu Mbeya Green City, na sasa ni zamu ya Dar es Salaam Tanzania kwa msako Parimatch Bingwa Season 3. Kumbuka zamani huu mji wa Dar es Salaam ulikuwa unaitwa Mzizima, yaani kimaanisha mji wenye neema, na neema ya msako Parimatch Bingwa Season 3 umewafikia. Mwaka 1857 ndio huu mji ulianza, na katika historia ya nchi ya Tanzania huu mji ndio kama vile kitovu cha biashara kwelikweli. Lakini pia kabla Dodoma kuwa mji mkuu, Dar es Salaam ndio ilikuwa mji mkuu wa Tanzania, na wakazi wa hapa ni Wazaramo, watu wa pwani, watu wa mishemishe za kilimo kidogo, uvuvi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa Watanzania wengi wamejumuika kwenye huu mji kuja kutafuta riziki, yani huwezi kuelewa huu ni nani, huu ni nani. Ni siku mbili za nguvu, nani kupenya, nani kubaki. Twenzetu pale. Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi. Ladies and gentlemen, kama kaa kama dawa, ndio ile siku ambayo nilikwambia tu kwamba lazima itimie Dar es Salaam Tanzania Mzizima, na nilikwambia toka awali kwamba tuko town kabisa, yani city center, na ukicheki pembeni huku IFM, chuo ambacho kinahusisha vijana wengi wa Kitanzania wanapata elimu zao hapa, na mchongo mzima wa msako Parimatch Bingwa Season 3 umeangukia hapa Makumbusho Taifa jijini Dar es Salaam Tanzania, na hii ndio tafsiri ya kwamba pale ambapo nipo ndipo ambapo mchongo mzima upo. Sasa nikwambie, kama ulikuwa hujui na umeishi Bongo muda mrefu, kama hujafika eneo hili basi umechelewa kichizi. Na msako wa Parimatch Bingwa Season 3 unapewa nguvu na Parimatch, bila kusahau Switch Drink, Star Times, Quantum Infinity Group na wanetu kabisa Matangazo App. Sasa nikwambie tu zaidi ya burudani ambazo zitatokea leo kwenye msako wa Parimatch Bingwa Season 3, lakini mimi pia mtu wako Kim James team leader nitakupitisha pia hapa Makumbusho Taifa uweze kuelewa kipi ambacho kina happen. Umeona vile ambavyo listi toka asubuhi washikaji zangu wametokea pale, na leo kweli Dar es Salaam imeonekana kweli na pisi kali, Wanyamwezi wakali. Top 10 tokea Dar es Salaam itakuwa ngumu kwelikweli. Kumbuka Chief Judge Alia Mbeya alisema kama top 10 yake nyepesi hivi kuiongea, lakini da itakuwaje? Chill hapo hapo. Kabla sijaenda kuzungumza pale na wale ambao wana dokumenti dokuma nini pale, mimi nikwambie hapa ni makumbusho, huwezi kukimbia hivi vitu mtu wangu. Hii ni Mercedes Benz E300. Nakwambia Mercedes Benz hii imetengenezwa nchini Ujerumani na kununuliwa na serikali ya Tanzania tarehe 17 Disemba 1996. Mercedes Benz E300 imetumiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu kabisa huyo, na sisi tumekuwa blessed siku ya leo kuwepo hapa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika shughuli mbalimbali hususani katika jiji la Dar es Salaam. Mara baada ya kustaafu, gari hii ni ya mwisho kutumiwa na baba wa taifa. Hii chuma hii sio mchezo mtu wangu. Hii kitu pia ukija hapo una enjoy, ambaye pia anakuja leo kwenye msako wa Parimatch Bingwa ataenjoy kwa sababu anakutana na vitu kama hivi, kwa sababu hapa ni makumbusho ya taifa. Yani tumekuwa blessed kweli kweli. Sasa nikwambie tu kama ulikuwa ufahamu tu, kwa faida yako unaitazama sasa hivi, kabla sijakupeleka ndani, elewa pia historia yetu. Umeona huu mzinga huu? Huu unaambiwa ni mzinga ambao umetengenezwa na Wajerumani katika karakana ya reli huko Tabora na kutekwa Dar es Salaam wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia kuanzia mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Unaitwa nani?
Monica.
Hii foleni haikutishi?
Hapana.
Utafika kwa uwezo wa kweli?
Mungu.
Asubuhi umesali leo?
Eh.
Ikaje kaje?
Nimesali tu.
Kwamba utapenya.
Eh.
Sema nitapenya.
Nitapenya.
Wewe muuza mkaa, mkaa unakuuza wewe?
Da, wewe ni biashara yote yani.
Unaitwaje mwanangu?
Oh, jina Bayo.
Sasa imekuwaje hivi?
Da, hivyo ndivyo ilivyo mzazi. Si unajua?
Kwa hii ni sanaa au ni kitu gani? Mimi nikawa umenichanganya changanya hapa.
Dai bana mkubwa huyu ni mimi, lakini ni mimi ndani ya sanaa yangu.
Unamaanisha unawakilisha nini hapa?
Hapa namaanisha nawakilisha brain.
Brain.
Uwezo mkubwa wa kufikiri, si unajua?
Umu.
Ukiwa unafikiria sana unakuwa unakula vitu vichafu vichafu.
Kila mtu kaja anavyojua yeye. Unajua kila mtu kaja na miwako ambayo anachukulia kwamba hii kwangu itakuwa pambe, lakini kwa upande wangu nikaona da, hii kodi kwa upande wangu itakuwa pambe sana ofisa.
Au sio?
Amini.
Unamjua Chief Judge Ali wewe?
Hapana.
Utamjulia huko huko.
Tutaenda kusomana humu humu.
Ajielewe.
Ajiandae kwa anachokitaka.
Habari.
Salama.
Wewe mdogo mkubwa?
Mimi mkubwa.
Eh?
Mimi unanionaje?
Wewe unamuonaje?
Mkubwa.
Mkubwa.
Una miaka mingapi?
27.
Sasa una miaka 27 wewe? Ah, we.
Toto mama washajua mimi ni noma na kalisha sana nembo fulani tokoloma niko chini vungu wezi naona we inama yo swag ni konki kiki ni master Joe brain naga kitombe mimi ni zombe tank yeah.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Bingwa wetu wa msimu wa pili. Huu mwamvuli ni wa kwako huu. Huu mwamvuli ni wa kwako, mimi nitaloa, alafu tunaenda zetu ndani kwa ajili ya kuwakutana na wale ndugu zetu wa Dar es Salaam. Umejiandaje?
Kwanza I'm so excited, nimefurahi sana. Nafurahi tu, nataka niwaone sasa huko watu wamejipanga vipi. Je, wana ma confidence ya kutosha?
Confidence zipo, utachoka wewe ujue.
Ndo nataka nione, yani nataka nione kweli kuna uchizi compare na ile season 2 kwamba season 3 itakuwaje?
Watafikia?
Very excited. Sijajua ndo tunaenda kuona huko ndani. Yeah.
King, umejiandaje wewe kama wewe? Kwa sababu huko ameniambia wao wako vizuri tu.
Yeah. Mimi mwenyewe niko vizuri sana kwa sababu nina energy ya kutosha, nina muda, yani niko hapa kwa ajili ya wao. So mpaka mwisho tutajua hapo Wa hapa.
Yule wa hapa. Kali vipi?
Kama kaa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana babangu.
Umejiandaje kuwajaji leo vijana Dar es Salaam? Umeona walivyojitokeza kwa wingi hapa?
Ushapita mdogo wangu. Niko kwa sababu ya kusupport na kufanya kile kitu ambacho nastahili kufanya kama jaji, kama mtu ambaye na experience ya kujua mjengo kuliko mtu yoyote, kwa sababu mjengo una kamera kila engo, mjengo una kila kitu kila engo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko najua jinsi gani ya kucheza na engo imradi mashabiki nje waelewe ninachokifanya, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuelewa what is bingwa. Bingwa watu wengi nilichokiona wanajua labda bingwa ni mtu akiwa na high thinking capacity. Maana mtu anajua anasema kwani bingwa ni high thinking capacity, au bingwa ujue Kiingereza sana, au bingwa uigize, au bingwa sijui uimbe. Ah, come on. Bingwa labda nitumie neno la bingwa ni kama tunavyosema Big Brother, yani ni reality show. Wanachukua vijana kadhaa, wanaweka katika mjengo mmoja, alafu wanaishi maisha yao. Sio wanaishi, sio wanaenda kuigiza kwenye mjengo, au sio wanaenda kuimba kwenye mjengo, au sio wanaenda kuonekana nani mzuri kwenye mjengo.
Maisha.
Ishi maisha yako halisi, alafu ongeza na burudani, kwa sababu ni TV show. Inabidi uelewe concept ya bingwa. Bingwa ni TV show, na TV show inaangaliwa na watu wengi, kuna wawekezaji, kuna ma sponsors. So lazima ufanye show unaenda kuifanya ivutie. Sio tu kwa sababu wewe maisha yako halisi ukiamka unalala, so ukiingia katika mjengo ulale tu. Tunakutoa mapema kutikavu, mapema tunatoboa. Lakini uwe na taste tofauti, uwe na unique, uwe na ladha ambayo kila mtu apende kukuona. Da, mwanangu huyu bwana hivi na hivi na hiyo ndio maana ya Bingwa Show. Hiyo ni madokezea siri. Mimi nitakuwa jaji, kwa hiyo naona mtu kibinadamu, mtu ukiongea dakika moja tu unajua uwezo wake, unajua huyu mwigizaji huyu yukoje. Hiyo mimi alhamdulillah nimebarikiwa hicho. Kwa hiyo mimi hata bingwa nilipokuwa kule nilijua hawa wanaishi nao vipi. So hiyo ndio maana halisi ya bingwa. Nimeelezea vizuri. Mtu akiona hii akishindwa kujua nini maana ya bingwa basi atakuwa yuko sawa kiakili.
Jipanga?
Yaani ndio hivyo hivyo kaka.
Umejiandaa?
Ingia kwenye mwamvuli kaka. Ingia kwenye mwamvuli.
Nikae kwa umu au sio?
Mvua zitabiriki za Ngoja nitoe kichwani kaka.
Mvua ni nyingi.
Mambo sijazoea
Mambo sema mengi, koti, sweta.
Asi unajua mambo ya kudrip kwa namna moja au nyingine hii TV.
Okay. Sio ma?
Hamna hii kaka, sio simu hii. Hii sio simu kaka jamani, ndugu wa Tanzania.
Okay. Umejiandaa?
Fresh kabisa. Naam, nadhani hakuna maandalizi magumu sana hapo.
Mkali kapiga black unajua, afu mmekaa naye pale, hebu angalia una vitu fulani hivi ambavyo hata black inaweza ikaingia.
Hawezi kunisogelea, najilinda sana kwenye hilo. Siwezi mtu ajiamini, yani wewe una rangi ya nywele zako nyeusi afu tena bado unapaka marangi ya nini? Hawezi. Siwezi kana, hawezi kunisogelea, kuna namna tutaweka mipaka, yes.
Yo, kuna kimbembe pale ndani mmekaa pamoja. Mafahali wawili.
Kawaida. Si familia.
Familia, au sio?
Familia. Leo tupo kwa ajili ya taifa.
Kwa hiyo
Yeah.
Kwa unyama.
Kabisa.
Sawa, waambie vijana wa Dar es Salaam Kutokea hapa, lakini ambao hawajafika una nini cha kuambia?
Mimi napenda tu niwakumbushe kwamba bingwa ni fursa sana. Inawezekana mpaka nimefanya vitu vingi before, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeingia kwenye CV ya maisha yangu ni mimi kuweza kuwa mshiriki wa bingwa. Kwa hiyo ukishiriki ni jambo la kwanza, lakini ukifika kwenye audition ni jambo la sifuri ambalo linaenda kuianza ile moja ambayo tunaiongelea. Kwa hiyo nadhani kuna mafanikio mengi sana kwenye kuthubutu na kwenye kutafuta kile ambacho na plani nacho. Inawezekana ikawa fursa yako ipo hapa alafu wewe bado umelala nyumbani. Ni kitu cha kukuambia kwamba shtuka, usitegemee tena alamu itakuamsha. Ni mateso, dhiki, mapambano ndio anafanya mtu sasa amke na kuamua kipi ambacho anaenda kukipambania. Hata kama una dhiki, ila kuna kitu ambacho unategemea kukiongeza, ndio kipo huku. Inawezekana kipo hapa ambapo wewe haupo kwa muda huu. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana ndugu zangu, watu wangu wa Dar es Salaam. Isitoshe kwamba ni nyumbani na kila kitu kipo Utawala. Inaonekana hata mwitikio wa hapa tofauti na mikoa mingine kuonesha kwamba Dar es Salaam kuna kitu kikubwa sana, au sio?
Okay.
Basi mimi niambie karibuni sana.
Niwaibie siri tu, huyu ndo mshindi namba 2 kwenye msimu wa pili.
Na ni jaji leo.
I'm so happy and proud. Hii hali ya mvua hii, unajua mvua ni baraka, eh?
Yeah, very true.
Yeah, mvua ni baraka. Kwa hivyo inaashiria kwamba kuna mambo mazuri ambayo pengine tutaenda kukutana nayo. And I'm looking forward to vitu vikubwa na vizuri na vya kiutofauti zaidi kutoka kwa wana Dar es Salaam. And I am just so happy and grateful kwamba wameitikia wito kwa wingi na kwa ukubwa. So for that, kudos. I hope I'm not disappoint humo ndani.
Mimi najua Dar es Salaam hili jambo ni la kwao. Kwa hiyo nategemea kwanza audience itakuwa ni ya kutosha, alafu wale ambao wanastahili wengi watakuwepo. Kwa hiyo leo mimi kama judge, I'm sure nitakuwa na kazi kubwa sana ya kumpata yule ambaye anatakiwa aingie mjengoni kwa kweli.
Wewe umejiandaa?
Mimi nimejipanga, ndio maana leo nimekaa ni sijaweka vitu vingi, nataka nikae ni cheki na nimeingia na akili yangu iko vizuri. Yaani hata jana sijagusa chochote kile.
Okay.
Ili kwamba leo niingie nikiwa tuviacha mbali, niingie nikiwa na akili yangu timamu kabisa.
Viacha mbali.
So fresh, so clean, tayari kwa ajili ya kumwangalia yule ambaye anatakiwa aingie mjengoni alafu achukue milioni 35 yake fresh kabisa.
Nyama.
Unajua
Ambaye hajaiona hii fursa una nini cha kumwambia Garabi?
ambaye hajaiona hii fursa kiukweli, kwa sababu tuko leo hapa na kesho tupo, lakini anaweza akakimbia sasa hivi. Wenzake washajitokeza na time ndo hii hapa, ambaye yupo mkoani, labda mkoa karibu Dodoma, Morogoro, siku hizi kuna SGR fasta tu hapo, anaweza kawai pia. Lakini mpaka kesho pia tupo hapa kwa ajili ya kumpata yule ambaye anakuwa yule ambaye anatakiwa aingie mjengoni.
Umewaona washiriki? Umewaona washiriki? Umewaona washiriki?
Sio poa, sio poa wewe. Yeah, mambo wewe. Kama kawaida. Kama kawaida. Bwana fresh.
Kidogo hebu waambie umejiandaa.
Kwa ni hoji. Mambo vipi?
Bwana poa poa.
Wewe kitu gani ambacho nikitegemee cha tofauti unavyoingia huku kwenye amini kwa majaji?
Nachokitegemea mimi yani kutoka kwangu mimi au
Kutoka kwako wewe, wewe si unakuja kushindana kuingia mjengoni?
mimi najiamini kwa sababu mimi mwenyewe ni mwimbaji mzuri sana.
Kwa hiyo nitegemea utakuja kuimba.
Kabisa kabisa.
Wewe utakuja kufanya nini?
Mimi nategemea kushinda tu.
Wewe unategemea kushinda tu. Ambacho utakuja kuonyesha ni surprise au?
Surprise tena kubwa sana, utafurahi.
Eti eh?
Ni mchekeshaji by the way.
A comedian wewe. Na wewe?
Mimi
Unaona kama Michael Jackson hivi.
huko huko ndani pataeleweka.
Bwana, acha mimi niingie kazini. Jamani, kila la heri au vipi? Pamoja sana.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Yes, Dar es Salaam Tanzania. Na leo meza imependeza kweli kweli. Ni wasalimu kwa jina la bingwa au kazi iendelee au jumba la washindi.
What up? Kazi iendelee.
Jumba la washindi.
Sawa, ni Dar es Salaam Tanzania. Nikwambie tu safari ilianzia mbali kweli kweli, na sasa tuko kwenye jiji la Mheshimiwa Albert Chalamila, mkali wa jiji hili, sawa eh?
Wakilisha kitaa.
Na nikwambie tu ukitazama leo kama imeongezeka hivi, lakini kumbuka majaji ni wale wale na anayeongoza huu mchakato mzima ni Alia. Mambo vipi Chief Judge?
What's good?
Yeah, Dar es Salaam Tanzania.
Shwari.
Safari ilikuwa ndefu sana.
Ah, imekuwa ndefu.
Yeah.
Yeah, tunashukuru Mungu tumefika lakini.
Kwa Dar es Salaam unajionaje kwanza?
Mejiandaa. It's about to be a long day.
Yeah.
Yeah, lakini natarajia kuona vitu tofauti. Of course ni jiji ambalo lina watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, wenye characters mbalimbali, wenye uwezo, talent tofauti tofauti. So I'm looking forward kuona mambo makubwa tofauti niseme na mikoa yote ambayo tumepita.
Nje ukitazama kuna umati mrefu kwelikweli, na imepenyezewa kwamba zaidi ya watu 200 wako hapo nje.
Yeah. Yeah.
Do you think kwamba utapata top 10 ngumu au top 10 ya kawaida kama Mbeya?
Ah, ngumu. Ya leo.
Yeah.
Ya leo ni ngumu, trust me Kim. Ya leo eh? Leo naiona kabisa, yani tutaumiza sana vichwa.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikwambie ni msako wa Parimatch Bingwa Season 3, tuko town kabisa Dar es Salaam Tanzania, na kwenye meza majaji kaongezeka pia, tulikuwa naye Arusha kwenye uzinduzi wa msako wa Parimatch Bingwa. Nikukaribishe MC Garawa.
Gara bingwa.
Talia sana leo.
Ah, leo sili.
Arusha tukapiga freshi, leo pia Dar es Salaam huko hapo.
Yeah.
Kitu gani ambacho tunakitegemea kitakuwa tofauti sana na mikoa mingine?
Nilisema pale wakati naingia alikuwa ananioji mshikaji, nikasema Dar es Salaam hii bingwa ndo shindano lao. Kwa maana hiyo hapo nje wamejaa mabingwa kama wote ise. So I can't wait, na naona kabisa kama alivyosema Chief Judge hapo kwamba it's gonna be a long day.
Wow.
Yeah.
Sawa, nikwambie tu kama ulikuwa ufahamu, basi leo pale kuna binti fulani ambaye kimsingi yeye pia ndio mshindi wa Parimatch Bingwa, lakini kabla hajakuwa Parimatch Bingwa, yeye ndo alikuwa bingwa. Ladies and gentlemen, Tana Shiking, muda mrefu sana
Yes, sir. Yes, sir. Noma sana, muda sana.
leo umekaa kwenye meza majaji, unategemea kuona kitu gani ikiwa ni bingwa pia?
Yes. Mpaka sasa hivi maana nimepita pale chini nimeona watu tofauti tofauti, nimeona watu wana content tofauti, wana ubunifu tofauti. So mimi niko excited kiukweli, na furaha, nafurahia kuwa hapa. So yeah, nimejipanga vizuri na tunasubiria watu waingie tuonane nao ana kwa ana.
Yeah, katika msimu wa kwanza bingwa alikuwa wa kiume, wa pili akawa wa kike.
Yes. Dada, yes.
Unawaambiaje watoto wa kike ambao wapo kwenye foleni ndefu? Tunafahamu Dar es Salaam jua ni kali, lakini kama kuna kamvua mvua, ila wamekomaa. Unafikiri kwamba utapata bingwa wa kike ambaye ataingia kwenye top 10 ambao watakuwakilisha wewe kama msichana ambaye pia ulikuwa bingwa kwa msimu uliopita?
Yeah, mi pia kwanza nawakilisha wao wote, wasichana wote ambao wako wamekuja kushiriki leo na nawakilisha kwamba kuambia kwamba inawezekana. Kama mimi niko hapa na nimekuwa mshindi wa bingwa 2023 mpaka 2024. So kila kitu kinawezekana. Na nimefurahi sana kuwaona wasichana wengi wako huko nje. So yeah, I'm excited to see them all.
Sawa, huyo ni Tana, yeye ni mshindi wa bingwa msimu uliopita na kwenye meza majaji kwa Dar es Salaam Tanzania, naye amechill pale. Sasa nikwambie, ukigeuza macho yangu upande huu unakutana mchizi ambaye kimsingi kila ilipofika hii siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku kweli na pia umbea wa mjengoni wote. Ladies and gentlemen, karibu sana mtu mzima mkali wenu.
Number one handsome comedian since day one.
Yeah.
Is the new boxer in town.
Aha.
Yeah, bwana
Maisha baada ya bingwa
It's good. Life is good. Maisha yanaendelea.
au sio?
Yeah.
Lakini pia nikwambie tu kama ulikuwa unafuatilia bingwa msimu uliopita, kulikuwa na mjamaa mmoja, yeye ni mtu wa vibe yani. Ukisikia shingwa Wang Li Xiao itakuwaje? Hapo hapo. Sawa, nikwambie mbona tazama pale meza kuu ndio majaji Ale akiongoza MC GRB na Tana, lakini hawa washiriki wa msimu uliopita ambaye ni mkali wenu na Wong Li wote waliingia kwenye top 10, na nikwambie kitu ambacho pia ukijui, Wong Li kama alikuwa amekaribia gari ila ikawa shughuli pevu. Sasa kazi yao kuu ni kutuambia namna ambavyo watawatazama washiriki ambao watakuja hapa wakiwa jaji na majaji pale, wazungumze na kutazama, je, namna hii karakta hii anaweza kuingia mjengoni? Hiyo ndo kazi yenu. Mimi niwatakie kila la heri.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
So how do you communicate with your customers? What language do you use?
I use both. When he or she comes in English, I'll go with her or him in English.
You use both.
Oh.
When he or she comes in Kiswahili, I'll go with him or her in Kiswahili.
Might be international then.
Yes.
Mkali wenu. Any question to him?
In English, kwa sababu kachagua English. Twende hapo.
There we go. There we go. Yeah.
Fine. I'm good, thanks, my Jesus. Why did you choose to do makeup artist and not other work? So
I just love doing that. And I have my one friend. She impressed me to do so. Because at first she was doing and I was interested. So I just wanted to learn, and I know, and I want to know more, more and more. I'm not that perfect, but I can do, but I am still learning.
Chief Jaji maliza Kiingereza. Tumia nguvu kubwa.
Wewe una miaka 21?
Yeah.
Yeah.
Asante. Yes.
Wewe kwenu ni last born?
No.
Ni wangapi kuzaliwa?
Second.
Second.
Yes.
Wewe ni mpole?
Gusa moyo wako anaenda mbio ningeambiwa mimi niongee Kiingereza.
Honestly, I'm not. I'm not. Mimi sio mpole.
Wewe sio mpole?
Yeah.
Wewe ni mtu wa aina gani?
I'm just charming. I'm charming.
Are you?
I'm too emotional.
Are you emotional?
Yeah, I'm too emotional.
Aha.
Yeah. And if I love, I love too much.
Acha bwana.
If you love, you love too much.
Oh,
Wow.
Yeah.
wow.
That is nice.
Yes,
Uning'inize.
So are you dating right now?
Honestly speaking, right now, me and my girlfriend, we have just kept each other space. We had some small conflicts, but she's still mine.
Heh.
I handle her.
She's still yours and you just give each other
No, umempa
A space. No, yani it's like
Complicated.
somehow complicated. Thank you. It's like somehow complicated.
Thank you.
Thank you.
What's your level of education?
My level of education, I just ended form 6.
Oh.
Yeah.
Eustace, nataka nikwambie kitu.
Yes. Niambie.
Garbi alikuwa anakusemesha Kiswahili, alikuwa anakusaidia sana. Lakini wewe umestick kwenye Kiingereza.
Oh.
Hapa mnachaguliwa 10 au 10 mnaingia kuwa voted.
Ndio.
Sawa?
Yes, ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa dada.
Unahisi hao ambao watakupigia wewe kura watakuwa wanaelewa hichi unachokizungumza hapa?
Ndio maana nikasema hata kwenye biashara yangu mtu akija kwa Kiswahili nitaenda naye kwa Kiswahili.
Hujajibu swali.
Okay. Some, yeah, okay.
Unahisi watakuelewa na itakusaidia wewe kupita,
So wote watakao nielewa. So wote watakao nielewa, lakini nikishafika kule lazima nitumie lugha zote.
au sio?
Ndio dada.
Eustace umetoa tu jasho hapa. Na Mchina kule naye anataka sana mimi nimtishe na Kichina. Sasa nakamwambia tulia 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 kidogo.
Mi nilikuwa nasubiri ahitaje mwenge kwa Kiingereza.
Aitaje?
Ahitaje ile mwenge kwamba anafanya biashara mwenge kwa Kiingereza aiunganishe ile kidogo pale ningeona yes.
Ile mwenge ipate. Sasa mwenge sielewi.
Hiyo nayo inaitwa mwenge hivyo hivyo. Kwani na Kiingereza yake.
Okay, Eustace bwana, mimi nafikiri tuende kwenye kumuevaluate.
Naam.
Yeah.
Yeah.
Karibu mtu ambaye tunamtafuta kwanza anatakiwa, yani mtu ambaye akimwangalia kwenye TV anafurahi kwa jinsi tu vile ambavyo anaappear na the way ambavyo anafunguka.
Ndio. Yes. Ndio.
Sawa eh? Ndio maana nikakuuliza wewe kwenu ni last born, yani kuna kama kahofu fulani hivi, kuna vitu ambavyo sivioni kwako havifunguki kiasi kwamba mtu anakuwa anaangalia kwenye TV anasema who this guy?
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Yes. So for me labda nikuseme tu nitakuletea dada zangu wengi waje kufanya makeup. Sawa eh? Kwa lakini kuingia mjengoni no.
Okay.
Okay, Tana.
Okay. So as for me, mimi nimependa umejaribu kuongea Kiingereza na Kiswahili kwa sababu Kiingereza pia ni lugha ya biashara, unaelewa?
Ndio.
Lakini pia kama alivyosema Madam Alia kwamba how do you communicate with people who are going to vote for you? Alafu kingine, mbona nahisi kama umejifunga sana, yani kama you don't unleash me.
Afunguki.
I think you are so fun to be around, honestly speaking.
Yeah.
But nafikiri pia una confidence, lakini naona kama
Yes.
Afunguki.
una
Ajibana.
nataka yani wanione mimi ni mpole, nataka wanione mimi ni msomi, nataka wanione.
Hapa. Ndio maana nikasema hapana.
I want you to, as for me earlier, mimi nataka ni I don't know, I don't want to evaluate him.
You evaluate him. You should.
You should evaluate.
I did eh? I should.
You should, yeah.
I'm sorry.
Sikuondoka hapa na majibu.
Umelia sana.
Unajua,
Ndio.
wewe ulivyokuja hapa, of course, appearance yako unaonekana mdogo. Actually, I thought you were 19 or 18. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini the way unavyozungumza ndo kama anavyosema Tana, ni kama una kitu. Lakini sijui ni kizungu. Unajua kizungu kina kulimit bwana. Yaani huwezi kujiachia.
Sure.
Kabisa.
Sasa sijui ni kizungu ulichokichagua.
Okay.
Mimi mishipa waga nasimamaga hivi. Sio kwamba sijui, lakini kuna kama mishipa nakaaga hivi.
Yeah, sasa nafikiri kimekufanya yani sisi tuone kama hauna yani Yani kama hauna kitu cha ziada. But in real sense nafikiri unacho kitu cha ziada.
Yeah.
Yeah? Garabi anasema next time. I want to give you a chance urudi kesho, but Garabi is saying next time.
Okay.
Mi samani Chief Judge, sorry kwa kuingilia. Lakini mi kuna kitu nimeona, kuna kitu Garabi alisema kwamba wewe ni last born, Kiingereza che last born. Mimi huo last born wake nimeupenda kwa sababu kuna mtu mjengoni kupo naye anaitwa Hans Popa. Naye kupo last ashakuwa kiongozi Hans Popa akaagiza chocolate. Unajua katika vitu vya kula muhimu, chocolate,
Popcorn, yeah.
Na
Ice
popcorn,
clips
cream.
lips, sijui zile. Tukacheka sana kwa karakta fulani ambazo mimi binafsi, sorry my Chief Judge, mimi naona ana vitu. Akibaki mjengoni kuna namna ambayo hata simu yangu mpaka ataomba mwenyewe kutoka.
kwenye
Yaani kuna namna.
kwa Kiingereza tunamweka kwa nafasi ya sheli.
So yeah, kwa Kiingereza.
Kwa hiyo yani ana vitu fulani hivi lakini no sisi
Sasa hapa mnanipa wakati mgumu. Nyie mnatamani apite, lakini
Unaweza kusema I'm sorry.
Yaani kuna kitu ambacho bado mimi
judges are saying no.
like
natamani hata upewe hata next time nafasi, hata kama ni kesho, I don't know about, you know. But kuna kitu ndani yako unatakiwa ukifungue, yani funguka ili watu wakuone wewe hapo hapo unaniactia mimi, hauko real.
hebu tujaribu hiyo hiyo.
Hata kama ni last born, kuwa last born kweli.
Mi so last born.
Lakini kuna watu sio ma last born lakini wako kama ma last born.
Okay.
Maybe labda unaweza kusema hivyo, lakini I'm not last born Malkia.
Eustace, nikwambie.
Niambie. Ndio.
Nakwambia, let's see kesho.
Asante.
Umepewa second chance, bro.
Nakupa second chance ya kurudi kesho.
Thank you so much.
Karibu.
Asante sana.
Sija kuevaluate. Sawa?
Mimi nimekuwa evaluate hapa.
Sawa.
Garabi kuevaluate. You never know.
Haina noma.
Kesho unaweza ukambadilisha mawazo yake. Huwezi jua.
Haya. Sawa.
Fanya kitu kesho bro, fanya kitu.
Sawa, asanteni.
Karibu bwana, karibu sana.
Kuwa wewe.
Okay.
Nitakuja Mwenge saloni pale.
Kesho uje umfanye mtu makeup.
No, actually usirudi kesho. Rudi baadaye.
Yeah.
Yeah, ikiwezekana.
Haya, asanteni sana. Thank you.
Katika wote ambao wamejitokeza siku ya leo, pia washua wetu wapo pia ndani ya
Pretty much. Pretty much. Pretty much.
pre-match au Parimatch Bingwa Season 3
Parimatch. Parimatch Bingwa. Season 3. Season 3.
Season. Shikamo.
Marhaba.
Mbona wewe mtu mzima na mzee wetu tunayekuheshimu kweli kweli, na wewe umejumuika kwenye Bingwa, hujajisikia ni shai?
Sijajisikia ni shai. Kwa sababu jambo haliendi bila wazee.
Na kijiji hakiwezi kukamilika pasipo wazee.
Kabisa, kijiji hakikamiliki bila wazee.
Na naona kabisa kama umewahi sana, yani ametoka mshiriki wa kwanza, wa pili, na wewe uko tayari kwenye njia ya kuelekea. Mshiriki wa kwanza kaambiwa no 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 zote. Wewe umejipangaje? Kuna mrembo mle ndani, kuna MC Garabi na pia kuna mshindi wa Bingwa wa msimu uliopita. Utatoboa?
Mimi natoboa.
Una kitu gani special? Mimi najua ni uigizaji, lakini una kitu gani special cha kuwashawishi pale?
Mimi karakta yangu hakuna ambaye anafanana mimi. Karakta peke yake, muonekano wangu mimi.
Huu muonekano wa mtindo gani? Maana yake umekula form 6 na tai.
Yaani hapa kuna vitu vingi. Kuna mzee wa pwani, tai inawakilisha utamaduni wetu wa kizungu ule.
Wa kizungu.
Ya boss. Afu fulana ni vijana.
Na hii
Suspender.
suspender, yes.
Suspender hii ndio wale wazee mabunyenye wale. Mabunyenye wanavaa suspender.
Kwa mtu ambaye haelewi watu 2000 2000, babu nyenye ni watu gani hao? Au matajiri?
Matajiri hao.
Watu wazito.
Watu wazito.
Najua hapa.
Juu hapo nimekuwekea kitu fulani ambacho amazing.
Ha?
Amazing.
Au amazing.
Amazing.
Ndio nzuri hiyo. Sawa, mimi nikutakia kila la heri bwana, lakini vijana ni wengi sana. Mimi sijui kama unatoboa, nitakuwa na wewe baadaye baada ya kutoka humo ndani.
Asante.
Sawa.
Nashukuru.
Wakumbushe majina.
Jina langu mimi naitwa Mzee Tarimo kwenye Jua Kali, Mzee Milanzi kwenye zahanati ya kijiji, Anko Kulwa kwenye beki tatu.
Kila mahali upo. Sawa, mimi nikwambie wewe mzee Mtarimo, yeye kimsingi ni kati ya watu maarufu sana nchini Tanzania kwenye tasnia ya uigizaji, na kama alivyosema kwenye tamthilia nyingi nyingi ambazo tunazitazama pia yeye ametokea. Na leo kwenye msako wa Parimatch Bingwa Season 3 yuko hapa. Mimi nakubariki mzee wangu.
Asante.
Ukirejea yoyote nijulishe, usinipite.
Asante, shukrani sana.
Inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Asante.
Nataka nikusaidie.
Huyu mjengoni moja kwa moja huyu.
Basi.
Huyu mjengoni moja kwa moja huyu.
Wewe. Umependeza sana baba.
Ewa,
Heshima.
Marhaba.
ni
Salimiaje?
Jambo.
matege ama miguu yako imenene sana?
Ukamsimamie pale. Ublinde.
Naam.
Ni kwamba una matege ama miguu yako ni minene sana?
Mimi ni footballer kaka.
Footballer.
Yeah.
Ah, hii footballer lazima una matege.
Lazima.
Chama na matege? Chama nayo.
Kide boti ikok.
Gide Boto Ikoki.
Okay. Wewe ni mpiga picha?
Mimi ni photographer.
Aha.
Yep.
Kiingereza leo ni vingi sana.
Leo.
Mpiga picha.
Unapiga picha?
Mpiga picha kitambo.
Aya.
Kitambo sana.
Mkongwe.
Na muda gani?
Muda mrefu nimepiga picha Nyerere, Mkapa. Mlikuwa mjazaliwa wengine.
Yeah. Yeah. Au sio?
Yeah.
Sasa.
Ndio.
Mzee mwanaka Mr. Right.
Eh.
Kujaga Mr. Right. Au sio huyu? No, sio huyu, sio huyu.
Ipo. Sio huyu.
Fananisha.
Tuko mwanangu.
Yeah.
Yeah.
Alafu naye kama mcheza mpira ndo maana
Sasa baba kwa kumwangalia anacheza mpira. Baba anacheza mpira?
Zamani nilikuwa nacheza.
Ah, baba zamani kila kitu
Sasa hivi hapana.
Back tatu.
umefanya zamani. Kila kitu umefanya.
Tatu.
Sasa hivi mbio ziko wapi mama?
Wewe.
Wewe. Awe.
Gide boy.
Yeah.
Gide Boto uko Instagram?
Instagram hapana, sio sana. Ninayo account lakini haiko vizuri.
Haiko vizuri, imefanyaje account? Wamehack?
Walihaki bwana. Alafu sikuirudisha tena.
Ah. Okay, uko kwenye mtandao gani wa kijamii?
Sana sana Facebook.
Uko Facebook. Okay. Sawa.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Wa mwisho ana umri gani?
Ana miaka 23.
23.
Yep.
Wameridhia wewe kuwepo hapa sasa hivi?
Kabisa. Sababu binti yangu wa mwisho anasoma chuo kikuu, anasomea sanaa, ndoto zake anataka kuwa director. Kwa hiyo tunawasiliana, anasema baba nakuombea, nenda huko.
Kama baba ukitoboa tayari una karakta yako kwenye direction ambayo atakuja kuifanya, si ndio? Okay. Sawa.
Lakini unanifanya niwaze, kazi yako haswa ni nini?
Kazi yangu mimi ni mpiga picha kwenye maharusi.
Ni mpiga picha? Oh. Kwa muda gani yani umekuwa ukipiga picha?
Miaka 20.
Toka Nyerere.
Toka kipindi
Kapiga picha Nyerere.
More than that, more than miaka 20.
Yeah. Niliwahi kufanya kazi Pepsi kwa muda mfupi.
Okay.
Baada ya hapo nikaingia mtaani kupiga picha, nikaendelea, nikaendelea, nikachukua mafunzo. Nilifanya kazi na marehemu Jim Doe, kwa watu wanaomfahamu, watu wa magazeti hao. Nimekuwa correspondent wa Daily News. Nimefanya kazi na Mtanzania kama correspondent. Nimefanya kazi na Media Council, baraza la habari. Baada ya hapo nifanya kazi ya najitegemea mwenyewe sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi unajitegemea kwenye nini? Shughuli gani hasa ambayo unafanya kwa sasa hivi? Maana umeacha kupiga picha au bado unaendelea na picha?
Ni bado naendelea na picha.
Bado unaendelea na picha.
Yeah.
Na sanaa unafanyia wapi ya uigizaji?
Na sanaa nafanya, niko jua kali sasa hivi.
Sasa hivi uko Jua Kali?
Mzee Tarimo, bosi wake Nadiba,
Ah.
mzee wa Kichaga, Kenda hizi
Mzee Tarimo.
Ah.
Maokoto.
Ah. Nasema sura nimeiona wapi? Okay.
Ah.
Sawa sawa Mzee Tarimo. Mimi nimefurahi sana kukuona na kukufahamu.
Sawa, nashukuru.
Ukiingia kwenye mjengo wa Bingwa, Parimatch Bingwa msimu wa 3, una kitu gani ambacho utakwenda kukiofa kule?
Ndio
Kwa sababu kule wengi ambao umeona kule ni kama watoto wako.
kabisa.
Ndio, kule utakwenda kuwa baba ama nao utakwenda kuwa mtoto.
Kwanza nitaenda kule kuwa baba na kuwaelekeza maisha ya vijana na mabinti.
Okay.
Kwanza maisha yanatakiwa yawe hivi, yawe hivi, usiende hivi. Wakati mwingine kama kutakuwa na migongano, watakuja, mimi nitawasuluhisha.
Na kuwachapa viboko ikiwezekana.
Siku hizi watoto hawachapwi viboko.
Siku hizi watoto sasa hapo hapo.
Wanashauriwa tu.
Ehe, hem tuambie. Kwa nini mtoto sasa hivi asichapwe viboko na wakati wa zamani nyinyi mliwachapa viboko? Wewe ulichapwa.
Mimi nilichapwa.
Kwa nini sasa hivi asichapwe?
Sasa hivi sijui, nafikiria utamaduni pia umebadilika. Dunia pia imebadilika. Utandawazi pia umesababisha haya mambo yasiwepo ya kuchapa viboko. Kwa sababu nikisema utamaduni, zamani hata binti au mtoto wa kiume ulikuwa wewe ndio baba anamchagulia mwanamke wa kuoa. Leo kijana wangu anakuja na mwanamke mwenzake, anasema baba, rafiki yangu huyu. Anambia baba, nataka kuoa.
Kwa hiyo unahisi kabisa kwamba viboko sasa hivi sio sehemu ya kumshape mtoto.
Sasa hivi ni kuzungumza naye. Wakati mwingine unakuwa na mtoto mdogo kabisa hivi, lakini anajua vitu vingi kwenye simu yako kuliko wewe mwenyewe unavyojua. Wewe mwenyewe utashangaa. TV kuiwasha hii, kuitafuta tafuta hizi channel, yeye anajua kuliko wewe. Na amejifunzia wapi? Na hakuna shule ya kupelekwa akafundishwa hivi vitu. Kwa hiyo huu utandawazi kidogo umetusaidia, na pia mambo yanabadilika pia. Na sisi lazima watu kama sisi twende na wakati.
Ukisema habari ya kufundishwa vitu mzee, kwa mfano kufanya mapenzi ulifundishwa wewe?
Kuna unyago kaka.
Ah? Siku hizi hakuna lakini.
Hakuna siku hizi.
Sisi mbona bado tunafanya mapenzi na hatujafundishwa? Anacheka. Mimi nafikiri kuna kitu nataka utuonyeshe.
Ndio.
Naomba tuone.
Kama
ambacho labda umekiandaa tukione kwamba tuseme huyu anafaa, si ndio? Tunaomba utupe nafuu tukuone. Nasikia joto.
Kijana, nguo ulizovaa hizo haistahili uje kwangu mimi kwa mavazi hayo, na kuomba ukabadilishe nguo uje tuzungumze. Sawa kijana?
Huyu kijana atakuwa kike.
Yo.
Atakuwa kike.
Atakuwa kike. Kavamino.
Kwa kike angemuita binti.
Sasa wewe mtoto wewe
Kwani kike sio kijana?
Unanivunjia heshima. Sawa. Mimi sio kijana mwenzako. Tafuta kijana mwenzako ndio umwambie maneno hayo. Sio mimi. Umri wangu na umri wako ni tofauti. Hebu jiangalie mimi kwanza nilivyo hapa. Alafu jiangalie na wewe mwenyewe ulivyo. Toka!
Bwana, hapo ulikuwa na vijana wawili ama mmoja? Yule wa kwanza wawili.
Mmoja kavaa vibaya, mmoja ananiambia maneno ambayo hayastahili kuniambia mimi. Nataka kuyasema kwa sababu yange
Jani, makofi jamani.
Kile mimi nina swali moja.
Ndio.
Baba, unafanya kama mazoezi? Push up nini, masquat manini? Kweli?
Yeah.
Unaonekana?
Twende hapo.
Twende.
Jamani, ambulance ipo karibu lakini.
2 3 4 5 6 7 8 9
We. 10.
Natosha baba.
Haya.
Physically. Anainuka babu.
Physically fit baba.
I say.
Uko vizuri.
Umeliwaipa dogo.
Yaani mjengoni hizi ndo kazi sasa. Hizi. Heka heka.
Anastahili. Sasa babangu, Nafikiri ni muda wa kuku evaluate, yeah?
Ndio. Sawa.
Nitazungumza mimi kwa kile ambacho nimekiona.
Okay.
Kiukweli una talent ya uigizaji, una mwonekano ambao unafaa, nafikiri hata ulivyovaa mavazi yako kuna namna una draw attention kwa mtu, na mtu anataka kukusikia what you have. So kwa mimi ingekuwa hapa tunatafuta talent, wewe ungekuwa ni mshindi. Yaani wewe ni moja ya washindi. Yaani ningekuchukua bila kupepesa macho.
Yeah. Lakini kuna zaidi ya hicho ambacho tunaangalia katika zile criteria ambazo zipo kama judges. Talent pekee haitoshelezi. Sawa. Kuna vitu ambavyo natizama kwako bado sijaviona hata kupitia maelezo yako. Sawa babangu.
Sawa.
So kwa leo mimi nitasema hapana. Kwenye hii Parimatch bingwa.
Sawa.
Lakini kwenye upande wa uigizaji, yani I support you with all of my heart.
Sawa.
Sawa baba. Yes.
Asante.
To me wewe ni star wangu yani. Yani toka tumeanza hapa, yani wewe ndo star ambaye nimeshakuona yani.
Nashukuru.
Yani wewe ni star moja kwa moja, na bahati nzuri umenikumbusha tuko wote kule kwenye jua kali.
Sawa.
Na kuna kiukweli kama nilivyosema Ali hapa kuingia mjengoni sio kweli, lakini naamini kabisa kwamba huku nje kuna vingi zaidi ambavyo tunatakiwa tuvione kutoka kwako, ukiacha tu kuwa mzee Tarimo. Mimi kwa haraka haraka naona kama mzee Majuto hivi anakuja na anapotea. Kwa hiyo mimi nimefurahi kukuona na tutaendelea kuona kwenye maeneo mengine, lakini sio kuingia mjengoni.
Asante.
Asante sana.
Shukrani.
Yeah.
Asanteni sana.
Karibu sana.
Ilalia, unajua unaanza kaka babako unamkataa. Taka moyo mgumu.
Kwa nini lakini?
Eh?
Why?
Ah. We Tana. Amna huu umri wake fresh, umri sio tatizo.
Tana mkali Kantonya hapa amemkumbuka Nkozigi.
Nkozigi ndo Zola D.
Zola D, wake up, push up.
No pain no gain.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.